Bwana Yesu asifiwe. Na nakuja tena kwenu. Haleluya. Nakuja na maneno 10 yenye busara. Nakuja na maneno 10 yenye maana. Nakuja na maneno 10 yanayoleta haki katika maisha yako. Hebu sikiliza maneno ya wenye hekima na maneno ambayo ni muhimu katika maisha yako. Nataka nizungumze na maneno 10 yenye busara, maneno 10 yanayoleta haki, maneno 10 ambayo ni muhimu uyazingatie. Jambo la kwanza, usitamani maisha ya ndoa ya wengine, kwani hujui yale wanayoyapitia, pengine wewe huwezi kuyavumilia. Kuna mambo mengi yanatokea, utaona watu wanatembea nje, wanandoa, wamebebana kwenye gari, wanafurahi. Wewe unasema kama ningeishi kama hao labda ningekuwa vizuri, lakini pengine hujui yale wanayoyapitia, wamenyamaza tu, wametumia hekima, pengine wewe usingeweza kuyavumilia. Kabla hujatamani kuishi maisha marefu, kabla hujatamani kuishi maisha marefu, fikiria utaacha alama gani duniani ukifa. Kuna watu wengi wanatamani kuishi maisha marefu, lakini hawatamani kuacha alama katika dunia. Hebu sikiliza, usitamani kuishi maisha marefu duniani kama haujafikiria utaacha alama gani duniani. Haya ni maneno ya busara. Tengeneza alama, acha kitu, hata utakapokufa watu waseme. Usitamani kusemwa vizuri ukiwa hai. Jaribu kufikiria watu watakavyokuongelea baada ya kifo chako. Usitamani kusemwa vizuri ukiwa hai. Usishinde unashinda watu, mimi wananisemaje, hawanisemi vizuri, sijui nini. Bila, ungefanya jambo la busara na la muhimu, ukajaribu kufanya jambo ambalo hata ukifa watu watakuzungumza vizuri. Kwa hiyo usitamani kusemwa vizuri ukiwa hai, tamani kuacha historia hata baada ya kufa watu wawe na jambo la kukusema. Jambo la nne, fanya kila unaloweza, lakini ukumbuke kuwa kumbukumbu zako vizuri, kwani historia haifi, itadumu milele. Fanya kila jambo unaloweza kulifanya. Jenga majumba, fanya kila jambo, lakini usisahau kutengeneza historia yako, kwani baada ya kufa historia yako itadumu. Wewe utakufa, lakini historia yako itadumu. Tutasema huyu alisaidia maskini, tutasema huyu alikuwa mwizi, tutasema huyu alikuwa mzinzi, tutasema huyu alikuwa mlevi. Wewe utakufa, lakini historia itakufa. Sasa hakikisha unatengeneza historia yako ili utakapokufa historia yako iwe hai. Neno la tano, usiwe mtu mwenye maneno mengi mbele za watu, kwani kila anayekusikiliza ana kiwango chake cha uelewa. Usiwe mtu mwenye maneno mengi unapokuwa mbele za watu, kwa sababu kila anayekusikiliza ana kiwango chako cha kuelewa. Kwa hiyo usidanganye sana ukifikiri watu hawaelewi kwamba unadanganya. Jaribu kuongea kwa busara, kwani kila mtu anayekusikiliza ana kiwango chake cha kuelewa, na usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Kwa hiyo na jambo la sita, usifurahie watu wakikusifia katika uovu wako, kwani anayehukumu dhambi ni Mungu, na hashawishiwi wala hapokei rushwa. Unatenda dhambi nyingi, alafu unatumia muda mwingi kujitetea, unatumia muda mwingi kukashifu wanaokuonya, unatumia muda mwingi kudharau wanaokuelekeza. Nataka nikukumbushe kwamba huyo atakaye kuhukumu Mungu wa mbinguni hapokei rushwa wala hafanyi nini, kwa sababu ukisemwa vizuri hapa duniani, ukasemwa vibaya na malaika wa mbinguni, haitakusaidia kitu. Utakuwa unapoteza, utakuwa hauhifadhi. Usimdharau maskini, kwani Mungu hana upendeleo wala hujui asubuhi yake. Usimdharau asiyekuwa na kitu leo, haujui asubuhi yake, kesho atakuwa ni mtu wa aina gani. Unaweza ukamdharau maskini leo, lakini kesho ukakuta ndiye waziri mkuu wako. Unaweza ukamdharau maskini leo, lakini kesho ukamkuta ndiye mwenyekiti wako wa mtaa ama ndiye mwenyekiti wako wa kata. Kwa hiyo usimdharau maskini kwa sababu haujui kesho yake. Mungu ana mambo mengi, ni afadhali umsaidie katika taabu yake. Ukiitwa itika, ukitumwa tumika, ukiyaona maajabu ya Mungu usiyapite, simama uyashangae. Ukiitwa itika, ukitumwa tumika, ukiyaona maajabu ya Mungu usiyapite, simama uyashangae.
Wote watu wamepata neema katika kuitwa, wamepata neema katika kuitika. Usiwe mtu mwenye kiburi na mwenye kudharau. Ni heri kusikiliza kuliko kukataa kusikiliza. Hayo ni maneno ya hekima. Usiombee adui yako afariki leo, maana akifa hataziona baraka ambazo Mungu amekuandalia. Yule anayekusema vibaya, yule anayekutukana, yule anayekukashifu, yule anayekudharau, usimwombee afe leo, maana akifa leo hataziona baraka ambazo Mungu amekuandalia. Hata uona ukuu wa Mungu, Mungu atakapokuweka juu. Hataona Mungu amekutendea nini, hataona. Kwa hiyo usimwombee afe adui yako, ni heri utafute umbariki aishi maisha marefu. Na mwisho, usishindane na waovu na usijibizane na waongo, kwani hilo ndilo fungu lao na hiyo ndiyo kazi shetani aliyowatuma. Usishindane na waovu wala usijibizane na waongo, kwani hilo ndilo fungu lao na hiyo ndiyo kazi ambayo shetani amewatuma. Waongo hukimbia pasipo kufukuzwa na mtu, waovu hukimbia pasipo kufukuzwa na mtu, na waovu hawatulii, ni kama bahari iliyochafuka. Ili wapate raha lazima waue. Ili wapate raha lazima wachafue mchungaji mmoja. Ili wapate raha lazima wajaribu kuficha maovu yao walioyafanya, waonekane hawana tatizo, yaani waonekane ni wazuri, ili watu wawasifie, lakini huko ndani ni kama makaburi yaliyopigwa chokaa, lakini ndani yamejaa, na mioyo yao inawahukumu na dhamira zao zinawahukumu kwamba mtu huyu ni mwenye haki, lakini ili tuwe salama lazima tumtukane. Kwa hiyo usishindane na waovu wala usijibizane nao, kwani hilo ndilo fungu lao na hayo ndiyo walioitiwa. Niseme naitwa Mchungaji Joseph Petro Rweyemamu kutoka kanisa la Pentekoste Kiloleli. Niseme shalom shalom, bye bye. Tukutane katika kipindi kinachokuja kinachosema waovu ni kama bahari iliyochafuka, hawatulii, hawatulii.